Nataka nitangulize kauli ya Mtume aliposema, kul haqu walau kana mura, ukweli ni usemwe japo ni utungu, lakini usemwe. Kusema kweli, kuna changamoto ndani ya bonde letu. Bonde hili alipokuja Mheshimiwa Rais, kama sisahau, alisema wafaidike wakulima bonde la Tovuni, lakini leo hii wengi wetu hatukufaidika, wengi wao hawakufaidika. Kuna watu ambao walianza tangu mwanzo wa siku ya tarehe ya kazi mpaka leo hajatoka. Tumekwisha hodari wetu, jamaa zangu, watoeni hawa na wenzao wapate. Hii ni riziki ndogo ndogo, lakini tumeshindwa. Hili ni jambo ambalo linatukereketa wakulima bonde la Tovuni, hatukufaidika na hilo. Kwa vile tukiwaomba waheshimiwa wakuu wa nchi mtufanye verification wa jambo hili kwa sababu limetuathiri.
Mweleze makamu wanaofanya kazi sio ni watu wengine, manake ukimwambia hivyo kama unambania bania, we funguka.
Naam.
Ehe.
Ukweli utakuwa bado umo kwenye bahasha.
Ehe.
Hivyo wanaofanya kazi hapa ni baadhi ya wakulima, lakini baadhi wengine si wakulima, na wapo muda mkubwa. Na mimi nimekuja nikawafuta makatibu na wenyekiti na washika fedha na baadhi ya wahuduma tuta wakubwa kutoka serikalini. Jamaa zangu hawa wengine watoeni wapate na wenzi wao. Hii ni riziki ndogo ndogo. Wenzenu kama hawa washapata, hawajapata, hawapati tena, hawapati tena. Lakini wallahi mpaka leo watu wale wakiendelea mpaka hivi sasa, sisi hatujui kuna siri gani.
Tulionayo katika kazi zetu tulizozifanya, kweli wapo watu waliokuwa wanafanya kazi kila siku, lakini asilimia kubwa ni sie kamati ndio ambao kuwa twafanya kazi kila siku, na sie kamati twafanya kazi kila siku kwa kutokana na kuwa waziri wetu alipokuja ilikuwa pana kupangilia kama viongozi wetu tulioletewa walikuwa wanatusikiliza sie kamati, kwa nini tufanye kazi vipi, na ilikuwa watupa watu wetu twagawana wenyewe, huku kiasi fulani na huku kiasi fulani. Lakini waziri alipokuja kwa kweli alituambia kama kazi ifanywe ni wakulima wenyewe, lakini kutokana na mambo yasiyoepukika kwamba mradi si wa kamati ila si wakulima peke yao, mradi ni wa shehia, mradi ni wa shehia mbili, shehia ya Kiungoni na shehia ya Mjananza. Sasa kwa hivyo ikawa kamati tukaomba, jamani, siye kamati kwa majukumu yetu tulionayo, twaomba mtuachie tufanye kazi mpaka kazi itakapomalizika. Waziri akatukubalia kwamba kamati fanyani kazi, msikae ovyo ovyo, lakini mfanye kazi mpaka kazi itakapomalizika, kwa sababu majukumu ya hapa yote mnaoyajua ni nyie kamati. Lakini kutokana na watu ambao kuwa wana matatizo yao, wale ni wajane, wale ni vizuka, wana mayatima ndani ya majumba, na wakawa waja wakiomba, jamani, kweli kazi ni yenu nyie wakulima, lakini na sisi tuna matatizo, na linapoingia neno la serikali hafaidiki mtu mmoja, lazima wafaidike wakulima na jamii wa shehia mbili na watu
Tabi mkubwa tushakufahamu kwenye hili.
mshanifahamu eh?
Naam kabisa.
Sasa mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, na washukuru rais wetu, na namshukuru makamu wetu wa kwanza wa rais kwa kuwania jambo hili mpaka likatufikia na tukalifanyia kazi mpaka leo. Lakini nsiwakoseze shukrani na viongozi wetu ambao kuwa watusimamia hili suala, basi nao ni washukuru kwa sababu hawajanchukua mtu wa Shenge Juu, hawajanchukua mtu wa Njana wa Kilindini ela Njuguni. Tunaofanya kazi hapa ni sie wenyewe watu wa Kiungoni na shehia ya Mjananza ambao kuwa ndio tunaofaidika na pesa hizi. Sasa ile kuwa wanafanya kazi moja kwa moja mpaka tumaliza, hilo swala hilo ni swala ambalo kuwa japo kama lipo, lakini ni wale ambao wanaonekana wana shida zisizoepukika.